Adamu wa mwisho. Haisemi popote. Inasema nabii wa mwisho ni Yesu, lakini kitabu cha neno la Mungu kinasema nabii wa mwisho ni Adamu wa mwisho au Adamu wa pili. Sasa unakataa nini? Yesu mwenyewe alisema miaka 1000 lazima ifupishwe, maana isipofupishwa hakuna ambaye angeokoka. Mmeyaona hamjayaona? Ubishi unatoka wapi? Mimi sioni sababu ya kubishana. Sababu ya kunisubiri na mawe inatoka wapi? Sababu ya vikao inatoka wapi? Sababu ya kumkimbia Mungu Baba inatoka wapi? Inatoka wapi? Wengine wanasema neno hili ni sawa, lakini je, ni majira hii? Ndiyo, ni majira hii. Unajua, ningekuwa wewe unayenisubiri na mawe hapo mbele hapo Afrikani, hata kama uliapishwa, kwa kuwa Mungu amesamehe bure, nenda tu waambie Bwana, mimi naamua kumfuata Mungu Baba kabisa. Hakuna sababu ya kuanza kusimama na kuropoka halafu naonekana huna maana. Hakuna sababu. Huna sababu. Huna sababu ya vikao. Huna sababu. Yeah. Sasa ni hivi. Ni hivi jamani. Ni hivi. Mungu alisema katika Mathayo 13:24, namalizia. Nataka muelewe kwa nini alisema hivi. Mathayo 13. Sasa wengi walikuwa wanasubiri parapanda, lakini Mungu hafanyi kama unavyotaka wewe. Halafu hebu lete vuvuzela hapa. Ni hivi, vuvuzela sio lazima iwe hii. Hata lile neno la kusema Mungu amesamehe bure ni parapanda hiyo. Sasa wengi walisubiri waone malaika mbinguni. Kumbe kila kitendo cha kuambiwa Mungu Baba amekuja na ametupa wokovu wa nafsi na wokovu wa Baba ni nini? Ni parapanda. Hiyo ni nini? Ni parapanda kabisa. Hivi unafikiri mimi kichaa mpaka niseme jamani Mungu Baba amekuja? Kwa hiyo mimi naomba kabisa leo upokee mlango wa nini? Wa mema. Mlango wa nini? Wa mema. Sasa nikusomee ili ujue kwa nini Mungu aliandika hivi. Mathayo 13 kuanzia 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa wenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Kama vile ambavyo Mungu kila wakati anatuwazia nini? Mema. Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyepanda hivi. Kwa hiyo mlango mbaya ulikuwa unatoka kwa nani? Kwa adui. Watumwa wakamwambia, basi wataka tuende tuyakusanye magugu?
Akasema la, msije mkakusanya magugu na nini mkang'oa na ngano pamoja. Sasa shida iliyokuwepo ni kwamba ndani ya moyo wako kunakotoka chemichemi hiyo nafsi ya moyo wa mwanadamu nayo ilikuwa wapi? Huko huko. Kwa hiyo kila Mungu anachokwambia inaona, inasikia. Ndio maana leo umenyosha mikono, umefurahi na kitu umenyanyua, ukitoka pale nje wazo lingine tofauti kabisa na ile furaha ulikuwa umepata. Kumbe ni nafsi ya moyo wa mwanadamu iliyokuwa wapi? Ndani. Bila Mungu Baba mwenyewe aliyekuumba, nani angetoa hiyo? Ilikuwa lazima Mungu Baba mwenyewe afanyeje? Aje. Narudia, ilikuwa lazima Mungu Baba aje, hakuna mwingine. Kwa sababu tatizo watu wanahukumiana kwa kuangalia usoni, ila Mungu yeye amesema ndio mwenye uwezo wa kuchunguza nini? Kiuno. Na shida iliyopo ni kwamba hiyo nafsi ya moyo wa mwanadamu ilikuwa inakaa patakatifu pa patakatifu, pale ambapo ndio Mungu alitakiwa akae. Kwa miaka yote tukiwa na Musa, tukiwa na Elia Mtishbi, tukiwa na Yesu na waliofuata, hiyo nafsi ya moyo wa mwanadamu ilikataa kutoka hapo katikati mpaka Mungu Baba mwenyewe kaja, na yeye mwenyewe inabidi aende hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, pole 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 pole, mpaka kamnyaka namna hii. Kwa hiyo basi mlango wa mabaya umefanyaje? Umefungwa. Umebakia mlango wa nini? Wa mema. Kwa hiyo mkifeli kwa kweli, sasa sijui shetani mtakuwa mmekutana naye wapi, eh? Kwa sababu umefika wakati uwe jasiri kwenda kwa yeyote anayehitaji wafanyakazi, mwambie mimi niko hapa, CV yangu nimeokoka na sali Siloamu, sitakuibia, nitakutunzia fedha vizuri, nitakuwa mwaminifu. Ila usiseme nitakuwa mwaminifu mpaka kufa, hakuna kitu kama hicho. Basi atakuajiri, na wewe utapata maisha mazuri, utatoa fungu la Mungu, utatoa fungu la kusaidia jamii, una maendeleo tayari. Sio mema hayo? Simama tumshukuru Mungu. Sasa niulize, anayekataa mambo haya ni mzuri? Nauliza tena, anayekataa kanisa hili ni mzuri huyo? Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kutukuza. Ninakuinua wewe unayestahili kuabudiwa. Sijasikia furaha yako. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante. Ninakupenda, uzuri wako ni wa ajabu kabisa. Matendo yako ni makuu mno. Tuna furaha ya ajabu. Sijaona uchangamko lako, sijaona. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua wewe unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Tuna furaha, tunakushangilia. Ni wewe ambaye umetenda kwa damu yako. Yeah. Sasa kwa kweli hapa inabidi tuimbe ili mlazimu Mungu aje afunge mlango wa mabaya, atupe mlango wa mema. Unasemaje? Ili mlazimu Mungu Baba aje awafute wachawi,